Na Walemavu, waziri anaendelea huyo huyo Jenista Joachim Mhagama. Naibu waziri wa Kazi, Vijana na Ajira anabaki huyo huyo Anthony Peter Mavunde. Naibu waziri walemavu anakuwa Stella Alex Ikupa. Wizara ya Kilimo, waziri anabaki huyo kama nilivyosema, Wizara ya Kilimo, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi tumeigawanya imekuwa mbili. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo atakuwa Dr. Engineer Charles John Tizeba. Naibu waziri atakuwa Dr. Mary Machachu Mwanjelwa. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri atakuwa Luhaga Jason Mpina. Naibu waziri atakuwa Abdalla Hamisi Ulega. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, waziri anaendelea huyo huyo Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Manaibu waziri watakuwa wawili, Engineer Atashasta Justus Nditiye na naibu waziri mwingine atakuwa Elias John Kwandikwa. Wizara ya Fedha na Mipango anabaki huyo huyo Dr. Philip I Mpango na naibu waziri anabaki huyo huyo Dr. Ashatu Kijaji. Wizara ya Nishati, waziri atakuwa Dr. Medard Matogolo Kalemani, naibu waziri atakuwa Subira Hamisi Mugaru. Wizara ya Madini, waziri atakuwa Angela Kale, naibu waziri atakuwa Haruni S. Nyongo. Wizara ya Katiba na Sheria anaendelea Profesa Palamagamba Kabudi. Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa anaendelea Dr. Augustino Mahiga na naibu waziri anaendelea Dr. Susan Kolimba. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri anaendelea Dr. Hussein Mwinyi. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri anaendelea Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri anakuwa injinia huyo huyo anaendelea Injinia Hamadi Yusufu Masauni. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri anakuwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla, naibu waziri anakuwa Ngailonga Josephat Hasunga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri anaendelea huyo huyo William Lukuvi na naibu waziri Angelina Sylvester Mabula. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, waziri anaendelea huyo huyo Charles Paul Mwijage na naibu waziri anakuwa Engineer Stella Manyanya. Wizara ya Elimu, waziri anaendelea huyo huyo Profesa Joyce Ndalichako na naibu waziri anakuwa William Olenasha aliyekuwa mifugo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, waziri anaendelea huyo Ummy Mwalimu, naibu waziri anakuwa Dr. Faustine Ndugulile. Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, waziri anaendelea huyo Dr. Harrison George Mwakyembe na naibu waziri anakuwa Juliana Daniel Shonza. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, waziri anakuwa Isaac Alois Kamwelwe na naibu waziri anakuwa Juma Hamidu Aweso.
Lakini katika hili pia tumefanya mabadiliko kwa katibu wa Bunge. Nimemteua ndugu Steven Kagaigai, something like that, ambaye ndiye atakuwa katibu wa Bunge. Ndugu Kashililah atapangiwa kazi nyingine. Asanteni, Mungu awabariki. Kuapishwa, nafikiri wahusika wote niliowataja ambao watataka kuja kuapishwa, tutafanya hiyo kazi Jumatatu asubuhi kwenye saa 3, saa 3, saa 3:30 hivi. Maana yake itakuwa tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 9 asubuhi. Kwa hiyo wale ambao watataka na watakao kubali uteuzi huu watakuja kuapishwa. Jamani, asanteni. Unless kama kuna maswali. Kama kuna maswali, yupo makamu wa rais, mnaweza mkamuuliza, yuko waziri mkuu, chief secretary, na mimi niko tayari kujibu kama kuna swali lolote.
Mheshimiwa, vyombo vya habari vyote vyetu wanasaluti tu.
Haya. Jamani, basi nawashukuru, kazi njema. Nawapongeza wote waliochaguliwa, na Mungu awabariki, awatunze, na nawashukuru Watanzania kwa kuendelea kutuunga mkono katika juhudi tunazofanya za kutengeneza Tanzania mpya. Asanteni sana.